Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwema.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, tuambie umefika hapa Jangwani, lakini lengo kubwa ni kuja labda ni lipi lengo lako?
Naam.
Umefika hapa Jangwani, pengine tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia kwa siku ya leo kuja hapa, kwa sababu kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na Bacca Day kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka Zanzibar salama, nimefika hapa salama na hapa Jangwani niseme kweli ni mara yangu ya mwanzo kufika. Da nakuja lakini hapa sijawahi kufika. Kwa hiyo mapokezi niliyopokelewa hapa leo ni makubwa. Kwa sababu nipo hapa tokea mida ya saa 4. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Kama mzazi sasa, umeonaje mapokezi haya ambayo umepokelewa na mashabiki, naweza nikasema labda na viongozi kutoka Yanga?
Mmepokea kwa furaha kwa sababu hili ni jambo kubwa na kijana wangu kapewa heshima, kapewa heshima kwa waheshimisha Wazanzibari kwamba na sisi tunaweza na inawezekana. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Nikisikia hivi mimi kwa mwanangu kwangu ni faraja kwa sababu ndio maisha yake. Naam.
Sawa, siku ya Bacca Day kwa upande wako kama mzazi umeipokeaje na ilikuwaje siku hiyo unaambiwa mwanao anakwenda kukabidhiwa siku kubwa kweli kweli ambayo itakuwa ni siku ya kesho, mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa? Nafahamu yeye kwa itakuwa ni mara yake ya pili kama sikosei.
Narudi pale pale kwamba ni heshima kwake, na mimi niliposikia hivyo kama hii mechi imepromotiwa kwamba yeye ndo atakuwa ni maneno ya nani, ndio mgeni rasmi, maneno ya Ahmed Ally yule. Kwa hiyo mimi nilifurahi na mimi nikasema hili nisikuweko nyuma. Mungu akiniwezesha nitafika Dar kwenda kuangalia.
Na kesho utakuwepo uwanjani.
Mungu akinifikisha inshallah tutakuwepo wote.
Unaitazama vipi sasa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Mimi nasema inawezekana na hawatoki hapa Waarabu kesho. Naam.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mbele mzee, angalia mbele kwenye kamera.
Kabisa kabisa.
Eti?
Mimi ni Yanga lialia. Si mwanachama, mimi ni mshabiki wa Yanga. Naam.
Lakini ukiwatazama wapinzani wa Yanga wanafahamika ni majanti wa soka la Afrika, wameshachukua makombe haya kwa muda mrefu na mara nyingi sana. Ukiwatazama na wanakwenda kukutana na Yanga ambayo umesema ni timu yako, ni shabiki wa timu hiyo, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kesho?
Kwanza soka imebadilika sasa hivi bwana. Sio Waarabu wale tulikuwa tunawajua sisi. Kaja hapa Simba mwenyewe tukajipindua, lakini kwa Mwarabu hatoki hapa. Na Simba kenda kule ndio hali kadhalika ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema inawezekana. Mpira sasa hivi bwana unafanana bwana. Na sisi tunachukua hapa tunaleta hapa. Kwa hiyo kesho hatoki Mwarabu hapa.
Idea ya kuvaa misuli uwanjani unaichukuliaje?
Kila mtu na mimi nimeamua nivae kanzu. Kwa hiyo hichi ni kifazi chetu ya Zanzibari. Si unaona mmependeza?
Mzee Amadi, mimi nataka nifahamu mwanao Bacca anacheza Young Africans, moja kati ya klabu bora, lakini siku ya kesho manake umepewa mechi mchezo wake. Nataka nifahamu wewe kama mzazi, message gani ambayo umemwambia mwanao baada ya kupewa heshima hiyo? Manake ndio mzao wa kwanza kuweza kupewa hiyo, kuwaheshimisha Wazanzibari, lakini pia kuwaheshimisha familia ya mzee Bacca.
Naam. Mimi kwanza nilimwambia kwanza umeheshimishwa. Yaani umepewa nafasi hajapewa Mtanzania hata mmoja, wewe ndio wa mwanzo. Kwa hivyo kwanza usipanic. Tulia, na yule kijana sio kijana wa kupanic, si unamjua mambo yake. Yule ukimpa mwanzo alipokuja hapa ilikuwa kupata nafasi ni ngumu. Lakini nikamwambia wewe tulia, vuta subira, kwa sababu mimi najua kwamba wewe unaweza. Siku hata ukupa wao watakuwa hawakuweki tena juu. Alikuwa ananiuliza baba, nikamwambia wewe tulia, subira ni kila kitu. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja anamjua Ibrahim Bacca ni nani sasa hivi. Naam.
Yule ni kamanda kwa namna ambavyo anapambana ndani ya uwanja, kila mtu anakubaliana naye kwa sasa hivi kwa kiwango chake. Vipi kwa ukimwangalia siku zijazo za mbeleni, unaweza kuona kwamba anaweza kwenda kucheza kimataifa kwa maana nje ya nchi?
Bila shaka kabisa. Na hiyo ndoto anayo. Na kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji mpira. Kila mchezaji mpira ana ndoto ya kwenda mbele zaidi. Alikuwepo Zanzibar, alikuwa na ndoto ya kuja Dar. Dar kafika. Kwa hivyo sasa hivi ana ndoto ya kutoka zaidi ya hapa alipofika. Ila mimi nina wito. Wito wangu kwa viongozi wa mpira nchini kwetu, tuwathamini wavuja jasho wetu. Vijana wetu hawa tuwathamini, tusithamini wageni tu. Wageni wanakuja hapa wanakaa benchi wanalipwa pesa nyingi kuliko wazao waliokuwa hapa. Tusimsifie tu Ibrahim Bacca, lakini ukiangalia maslahi yake ni madogo kuliko wale wanaokaa benchi pale. Kwa hivyo tuwathamini, tuthamini chetu, na vijana wanafanya kazi, wanatoa jasho la damu.
Kwani hawathaminiwi kwa namna ambavyo labda unaangalia, unatazama au unamwangalia kijana wako?
Yaani ni tofauti Na watu wanaotoka nje ya nchi. Wao wanakuja kukaa hapa benchi, sio kama hathaminiwi, lakini wamwangalie kwa mara mbili mbili. Vijana time nyingine wanabadilika kwa jambo dogo sana tu. Kwa hiyo tuiangalie ile thamani yao, tusiwasifie tu. Mpira ni unatumika muda mdogo sana, kesho nakushakuta huna tena kitu. Kwa hivyo unahitaji kutumia ile jasho lako. Kwa hivyo
Tuibie siri kidogo, tunaona manake tunaambiwa Ibrahim Bacca ameongeza mkataba mpaka 2027. Vipi kwenye huu mkataba mpya ambao injinia juzi alisema na maslahi yake yameboreshwa? Wewe kama mzazi bila shaka utakuwa umehusika katika hilo. Vipi hayo maslahi unayozungumzia sasa hivi Bacca mtamu?
Mimi mambo mengine bora hayo tuache.
Eh.
Lakini maslahi yameongezeka kwa upande wake ukilinganisha na
Ameongezeka, nashukuru. Ameongezeka tofauti na mwanzo alikuwa nafikiri anapata milioni 1.5, milioni 2. Lakini sasa ukilinganisha na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
mambo mazuri.
Nashukuru alhamdulillah.
Nje ya mpira Bacca ni kijana wa namna gani? Kwa maana katika jamii huko Zanzibar wewe ndio mtu ambaye umemlea na amekuwa. Tupe taswira yake. Bacca ni kijana wa namna gani?
Nje ya mpira Bacca ni kijana mtaratibu sana, kwa sababu mimi ni askari na bado ni mwajiriwa, bado sijastaafu. Yule nilimlea kijeshi, na yule unavyomuona ananiogopa sana mimi, na si mzungumzaji wangu sana mimi. Yule mama yake ndo rafiki yake, kwa sababu mimi nilikuwa sikutoa nafasi ya kijana yule kunichezea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko vile hivyo, na wenzake ndio hivyo hivyo. Sikutaka sana kuchezewa na watoto, lakini mama yake yule yani ni rafiki yake, tofauti na mimi.
Sasa swala la mpira lilikujaje kwake?
Swala la mpira kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji mpira. Mimi nimetoka Pemba, ni mwajiriwa pale chuo cha mafunzo, mimi walinichukua Pemba kuja kwa mpira pale. Kwa hiyo nimechezea timu ya chuo cha mafunzo kwa miaka 11. Kwa hiyo na mimi nilimuona kama hapa kitu kipo. Aliishia form 2 tu yule bwana. Nikamwambia sasa nikununulie ili uendelee kusoma. Hakunijibu mimi, kana kumjibu mama yake. Akamwambia vipi? Mwambie baba mimi kusoma basi, mguu wangu mimi ndo utaonilisha. Ninachomwomba aniongezee pesa zangu ninunue viatu. Nikaona hakuna shida, nikamnunulia, ndio yule pale leo.
Ilikuwa ni muda gani labda ulipogundua kipaji chake?
Yule nimemgundua kitambo. Yule ana miaka 5 tu yule, tuko Pemba. Timu za mtaani leo anakodiwa timu hii, anakodiwa timu hii kwenda kucheza mpira. Timu za wete zote zilikuwa zinaenda kumkodi. Anambia wewe utajiua we. Yaani yule akifika saa 1 kesha lala. Si kesha choka?
Anapenda sana kulala au ndio uchovu?
Sio kulala, kuchoka. Yule akirudi shule madrasa. Akitoka madrasa hapo tena si wako tena mpaka mnakutana usiku. Kwa hiyo mimi niligundua kama pale kipo kitu na kitakuja kumsaidia mbeleni.
Ndio.
Ulimsaidiaje kuendeleza kile ambacho alikuwa nacho, yani kipaji chake?
Umesema
Nilikuwa namsaidia na msupport kwa sababu mimi nilikuwa nikivua viatu vyangu anatoka navyo, iwe jua iwe mvua. Nikivua fulana anatoka nayo, iwe jua. Kwa hivyo ndo maisha amekwenda vile na kakulia vile. Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mzee Hamadi, umesema wewe ni askari na bado ni askari.
Naam.
Lakini tuna Bacca naye ni askari, ni wa KMKM.
Naam.
Tumeambiwa amekuja huku kwa sababu walimpa ruksa.
Ndio.
Mimi nataka nifahamu kwa kuwa wote maaskari wanapokutana kisheria, nani anampigia saluti mwenzake kwa maana ya cheo chenu, kwa maana ya Bacca na wewe, nani anampigia mwenzake saluti?
Bacca ni mtoto mdogo sana kwa kama alivyokuwa mtoto wangu, na kazini mimi niko ngazi za juu. Mimi na mamake.
Kwa akirudi anaanguka saluti ama?
Kwa sababu unajua mtoto na ni sawa sawa wewe na mke wako, hata mkiwepo kazini tena mfika nyumbani tena mko nyumbani hampo kazini.
Shukrani.
Lakini kama tutakutana kazini lazima asalimie kiaskari. Ndio taratibu zetu.
Sawa, zungumza neno lolote sasa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, lakini pia wapenda michezo kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tunatambua kesho kutakuwepo ni mchezo mkubwa sana pale Benjamin Mkapa.
Mimi nawaambia washabiki wa Yanga tusikae nyuma, yaani kesho asikae mtu mtaani, wote twende kwa Mkapa. Inawezekana na tunaweza, na Mwarabu hatoki kesho.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.